Uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Asha Kabuga. Sote kwa pamoja tunasema heri ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mtukaribishe bwana, msifanye hivyo. Hii ni Wasemavyo kutoka maeneo ya Magomeni Mapipa, kilomita kadhaa kutoka zilipo ofisi za Mpenja TV mpaka kufikia hapa. Lengo ni kuzungumza na wadau wa soka na wanamichezo kutoka hapa maeneo ya Magomeni Mapipa kuhusiana na Young Africans kuongoza ligi kwa alama 6 tofauti na ambaye anamfuatia kwa maana ya Simba akiwa na alama 47, Simba akiwa na alama 41, Azam FC akiwa na alama 37, tofauti ya pointi 10. Je, alama hizi 6 zinamfanya Young Africans kwenda kutetea ubingwa wake mwishoni mwa msimu huu? Ndicho ambacho nakwenda kuuliza kwa wadau hawa wa soka. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai, Uturuki pamoja na nchi nyingine tofauti tofauti. Ndani ya siku chache sana mizigo yako inakuwa imefika kwa usalama zaidi. Simba kwelikweli wa bahari. Lakini pia ninazo habari za KFI Security, bingwa ulinzi nchini Tanzania. Yaani usinione mimi niko tu hapa, lakini na ulinzi wa KFI Security, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama. Twende tukazungumze na wadau hawa soka kutokea hapa Magomeni Mapipa.
Nzuri tu, habari za leo.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Rashid.
Rashid, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club. Mimi shabiki wa Simba Sports Club kabisa.
Ah, mnyama, yani wewe tukikuchana hapa sasa hivi damu nyekundu
Kabisa, nyekundu kabisa. Bila wasiwasi.
Sawa, sasa mimi nataka nipate maoni yako kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ulivyokaa. Simba ikiwa na pointi 41, Young Africans ikiwa na pointi 47, tofauti ya alama 6. Unaiona Young Africans ikiwa na nafasi ya kutetea ubingwa ambao waliutoa kwa msimu uliopita kwa hii tofauti ya alama 6?
Sisi Simba tunaweza tukachukua ubingwa vile vile. Pointi 6 sio nyingi. Ni mechi mbili tu hizo.
Yaani kwamba mna uhakika Young Africans atapoteza?
Atapoteza.
Usifanye msichana na Young Africans hii ambayo iko moto
Na sisi ndio watu wa kwanza kuja kuwafunga Yanga Afrika. Sisi Simba tutakuja kuwafunga kwenye ligi. Tuna uhakika kabisa tutawafunga Yanga safari hii.
Kwa mchezo ujao wa ligi kuu.
Mchezo ujao wa ligi kuu lazima Yanga tumfunge. Iwe isiwe Yanga anakufa tu.
Yaani kwamba hata kama inaongoza alama 6 lakini nyewe Simba mnakuja.
Tunakuja pointi 3 zetu ziko kwa Yanga.
We.
Kweli.
Afu hizo tatu nyingine
3 nyingine tutachukua kwa timu yoyote tu. Na Yanga taharibu tuko mbele. Hawezi kucheza, hawezi kushinda mechi zote mpaka mwisho.
mnajiamini.
Najiamini kweli kweli.
Mnajiamini na nini wakati mko nyuma alama 6 na Yanga anafanya vizuri?
Sasa si mpira ule unadunda. Mpira unadunda. Mtu yote anaweza akashinda, mtu yote anaweza akafungwa. Sisi Simba tuna uhakika. Kama Ijumaa hiyo tutakavyomfunga Prison. Goli nyingi kabisa.
Ala. Yaani Prison anakufa nyingi.
Anakufa nyingi.
Unasikia kwa shahidi wa mzigo kitita cha fedha.
Ile si motion tu ile, lakini si Prison kafa goli kidogo, goli 3, goli 4.
Wameahidiwa milioni 30 bana, kina Benjamin Asukile wanasema hawakubali.
Uwezo hawana Prison. Pale maana Prison hakuna mtu anaweza akamkaba Chama. Chama asisi zake au ukimkaba Chama sana anatoa asisi anafunga mwenyewe.
Yaani kwenye kikosi kizima cha Prison ukiangalia hamna ambaye anaweza kumkaba Chama.
Na anaweza kumkaba Chama. Wanatumia nguvu kuliko akili.
Mtu wangu una balaa.
Simba oye.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kimangare, Amiri Kimangare.
Amiri Kibangale, shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama na Coastal Union.
Mbona mimi nimeikamata hiyo ya kwanza ya mnyama?
Coastal Union na mnyama.
Yaani zote mbili wewe.
Zote si mtu anapenda timu mbili tatu.
Sawa, niambie kuhusu msimamo wa ligi kuu ulivyo sasa hivi. Young Africans akiwa mbele ya alama 47 kwa 41 ambazo wanazo sasa hivi. Unadhani Young Africans ina nafasi ya kutetea ubingwa kwa msimu huu kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita?
Unajua ligi mama bado ipo. Timu bado zipo, bado 12. Kwa hiyo hapo hakuna mwenye kusema ligi ni ya kwake. Lazima nikwambie ukweli. Bado ligi ndio mwanzo kabisa. Yeyote anaweza kuchukua, hata Geita anaweza kuchukua pia.
Lakini Young Africans yuko mbali, anaongoza kwa alama 6 mbele.
Ni timu ambazo zenye majina, kuna Simba, Yanga, Azam, zote zinatajwa tajwa, lakini bado ligi ni ndefu, haina mwenyewe. Kwa hiyo wala tusumpe matumaini mtu yoyote yule. Na kwa meza akachukua timu yoyote, akaja Mtibwa, akaja Kagera, akaja Namungo, wote akachukua hiyo ligi. Kama zimebaki mechi mbili au tatu nne ndio tungejua fulani anachukua.
Lakini sasa hivi ukiangalia bado Young Sana kazi ya kufanya.
Bado Na kazi ya kufanya ndio katangulia, lakini kuna kuteleza.
Na nyinyi mnaombea teleza. Si mnyama?
Sote ni wananchi. Nataka teleze.
Yaani wewe unasema mnyama lakini mwananchi.
Nikwambia ni mnyama na kosti yule ulichokwambia. Kuteleza.
Maana hapa nimesikia kitu mwananchi.
Wajua adui wako muombe njaa. Sio ushakwambia, wewe ushaelewa kila kitu.
Kwa hiyo watateleza.
Ni wewe sasa, lakini kuteleza teteleza tu.
Mimi nimekuelewa.
Asante sana, nashukuru kwa kulio.
Bari.
Salama bibie.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Cholo Riami, ni mwenyekiti wa tawi la Azam mpira burudani liko maeneo ya Magomeni Mikumi.
Ala.
Sisi ndo wana Azam, timu bora, bidhaa bora.
We.
Timu bora, bidhaa bora ya.
Azam.
Ndio.
Mimi sasa nataka kufahamu, ukiangalia msimamo pale, Azam kwa nafasi ya 3, Simba nafasi ya 2, Young Africans nafasi ya kwanza akiwa na alama zake 47 na mfuatia na 41. Nyinyi bado mmesimama pale pale na alama zenu 37. Unadhani Young Africans si tofauti ya alama 6 na Simba ana nafasi ya kutetea ubingwa kwa msimu huu kama ambavyo ilikuwa kwa msimu uliopita?
Mimi simzungumzii Yanga Afrika, mimi nitajizungumzia sisi wana Azam. Sisi wana Azam tunayo.
Mna nafasi ya kupindua meza.
Ligi bado kama alivyosema kakangu. Umenielewa vizuri eh? Simzungumzii kama Yanga ndo atachukua ubingwa huu, hapana. Sisi pia najizungumzia mimi mwenyewe, nafasi bado ninayo. Sijavunjika moyo. Na kikosi bora. Kujikwaa kwa mechi ya juzi sio sababu isinifanya nisiendelee na safari yangu ya ubingwa.
Lakini mna tofauti ya alama 10 na Young Africans ambaye anaongoza ligi kuu.
Sio tatizo, sio tatizo. Yaani hizo ni just ni mechi tatu. Yaani ukiharibu tu mechi tatu basi wa nyuma yako anachukua nafasi, sio?
Kwa namna ambavyo inaenda Young Africans, nadhani kuna sehemu itakuja kuteleza na kuachia hizo alama.
Na ipo lazima.
Kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba Azam ndio itaanza kumstopisha kuchukua alama 3, lakini tulishuhudia akichukua alama zote.
Sawa, kwa sababu ni kidogo tu mipango ilienda upande, hasa kwenye tuseme ni ufundi labda wa umeona ni kimpira. Hatukuingia na matokeo yale ya kufungwa, sisi tumeingia pale na matokeo ya ushindi. Kidogo kuna mistake, sitaki kusema sana kilichotokea, naona kila mtu alikiona, lakini tulicheza mpira mzuri. Ukiangalia hata position yetu ilikuwa ni bora zaidi ya kwao, sio? Tulimiliki kuanzia viungo mpaka mashambulizi yetu yalikuwa ni mengi zaidi ya kwao. Mistake tu ndogo ndogo zimetokea pale ndo akapata yale magoli, sio?
Kuna tetesi za kuhusishwa na kumsajili Feisal Salum Feitoto kutokea Young Africans. Wewe kama shabiki wa Azam FC uliposikia tetesi, ulizipokea kwa namna gani?
Fei ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, vile vile Fei ni mchezaji wa Young, ambaye kwa sasa ambaye sisi wana Azam yani katika kiungo kwa Tanzania hii ukimtoa Akaminko basi labda anaifuatia ni Feisal Salum.
Yaani anaanza Akaminko?
Alafu ndo anafuatia Feisal Salum. Yaani kwa kiungo kwa Tanzania hii yule mtu nadhani umemwona yule Akaminko. Yaani yule kwa Tanzania hii hamna kwa kiungo kama yule. Kwa hivyo anaifuata pale ni Feisal Salum. Kwa hivyo ukiwaweka wawili wale, Fei akiwepo juu afu Akaminko chini, tutatisha. Kwa hivyo ndo maana nimefurahi sana niliposikia kama yule, kama mchezaji kama yule amehusishwa na kuja kwenye timu bora, bidhaa bora ambayo ni Azam FC.
We. Anakuja. Kwa mnahisi akija moja kwa moja ubingwa.
Uzuri wake pale, yeah, of course atatupa kitu tutapata. Sababu mara nyingi sisi kwenye viungo wetu wa juu kuna vitu wamekosa, Fei anavyo. Si umeelewa vizuri eh? Kwenye viungo wetu wa juu pale kuna vitu wamevikosa ila Feisal anavyo. Kwa hivyo tukimpata yule basi lile ambalo tunalolitaka tumelipata. Kabisa kabisa.
Wana Azam mtatamba sana.
Azam, ya tunatamba. Yaani uzuri wake bwana kwetu hakuna njaa.
Ni fedha.
Fedha kwenda mbele. Naona lile basi lile likitoka pale huenda likaingia Msimbazi kwa ndugu yangu huyu. Pengine litaingia Msimbazi kwa ndugu yangu, tutamnyakua mtu pale. Tukimaliza kwa Feisal, tutaingia Msimbazi, tutanyakua mwingine pale. Tutaingiza kwenye basi letu Iriza Chamazi.
Huyo wa Msimbazi ni nani?
Msimbazi sio bangu hapa.
Huyo wa Msimbazi ambaye mtaenda kumnyakua.
Mtasikia. Mtasikia tu. Hizo za chini ya carpet nakupa. Au nikunongoneze?
Nongoneza.
Nikunongoneze.
Unasema?
Ndio hivyo, nimekunongoneza.
Siri yako hiyo.
Siri yako baki nayo.
Ukitoa hapo utafungwa.
Nimekunongoneza, sitaki asikie huyu, nitampa pressure.
Bana mzee wangu unasikia huku?
Huyo maneno tu hayo.
Yaani kwamba
Hawezi kumchukua Chama.
Wao wanamtaka Chama na hawezi kumchukua Chama, ana mkataba. Hayo ni maneno.
Hawezi.
Fedha.
Fedha itaongea.
Mwambie fedha, fedha inaongea.
Lakini wanasema kwamba
Fedha inahamisha hata majabali.
Maji.
Si unaona sasa hivi tunajaza mtu nini bwawa la Nyerere kwa sababu ya fedha. Zinatumika fedha pale. Ndio maana linajazwa lile bwawa.
na Azam mnatumia fedha.
Kabisa kabisa. Fedha tayari sasa hivi tumeingiza viti.
Lakini wapo wanasema kwamba mnatumia pesa nyingi lakini mafanikio hakuna.
Mafanikio yatakuja. Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha. Haukukurupuka tu. Ulianza kama mchicha, taratibu taratibu. Na sisi ndio hivyo. Wana miaka mingapi hawa ndugu zetu waulize? Wamezaliwa miaka 1935. Unadhani wameanza leo hawa kufika pale walipofikia wao? Kwa hivyo na sisi tutafika. Kabisa. Ni mbuyu ulianza kama mchicha.
Mimi nataka kumsikia shabiki wa Young Africans. Na maana hapa hamna shabiki wa Yanga.
Ah bwana, hawa jamaa bwana.
Unasema?
Hatutaki hata kuwasikia, wana kelele sana.
Mashabiki wa Yanga
Wanachonga sana.
si wanaongoza msimamo wa ligi kuu?
Acha waongoze tu, lakini yani bado tutawakomesha tu. Si bado si wamemwonea tu Azam. Sisi tunakuja tunawapindua.
Yaani alama 6 chache.
Si wako na wao wako kwenye challenge ya mashindano ya Carling Cup. Kwa hiyo watavunjika vunjika miguu, watakuja kwenye ligi tutawabomoa.
Kwa hiyo mna hakika kabisa kwamba mnakuja kupindua meza alama 6 hizo, Young Africans itapoteza.
Uhakika 100%.
Habari.
Salimie mzee wako.
Habari yako? Shikamoo.
Marahaba.
Uko vizuri?
Niko fiti kabisa.
Yaani nimeambiwa wewe ni shabiki wa Yanga kulialia.
Mimi mwanachama kabisa.
Kule wamesemaje kwamba licha ya Young Africans kuongoza msimamo mkiwa na tofauti ya alama 6, lakini wao watakuja watapindua hizo alama 6, watazipita na watachukua ubingwa. Huyu hapo shabiki wa Azam FC.
Maneno hayo. Wewe uliwahi kumuona Kiwete siku moja kaota miguu?
Sijawahi.
Hujawahi kumuona? Sasa mwambie yeye kama ataota miguu sawa.
Yaani kwamba haiwezekani.
Haiwezekani. Hata afanyeje yani? Hata apinduke wapi huko? Kwa timu ile pale kwa pale, yani yeye mwenyewe kwanza anategemea kama kufungwa kama tulivyomwambia juzi, nilimwambia huyu bwana. Nikamwambia yani sisi yani sheria yetu ni kwamba lazima tumfunge Azam, tumfunge na Simba. Hatuna tena mpinzani mwingine yoyote.
Kwa hiyo mmeshamalizana na Azam, anayefuata
Ni Simba tu. Na niliwatangazia wote wakiwa wanajua kabisa, nimwambia Azam anachukua goli 3. Pamoja na mpumbavu nokana jirani hapa, anajua habari hizo. Kaambia 3 anachukua huyu. Kama kasimama hivi.
kwa ubingwa msimu huu tena.
Je, sio bingwa. Na tunakwambia kabisa, tunakuhakikisha mimi nikiwa mwanachama wa Yanga Afrika, si kombe la shirikisho tunakuja kumnyanyua Mama Samia ananyanyua makwapa hapa.
Yaani mpaka finali.
Finali kabisa, wala usina sosote. Weka kasi kote njoo tena hapa bwana, nitafute bwana mzee Kiwete ile mzee Mbonde yuko wapi? Washibamu pale. Mimi nitakwambia kabisa hivyo. Shirikishi Mama Samia ananyanyua kwapa.
Wananchi yani sio kwenye ligi kuu tu, mpaka kwenye michuano ya kimataifa.
Wewe mwenyewe unavyokaa, unaona wachezaji jinsi wanavyojipanga uwanjani, jinsi wanavyojipanga unaona kwanza. Si unaona kile wanavyojipanga. Hawajipangi wala hawaendi kugombea mpira wale kama weka na mpira utakuwa na kungoja mpira ukileta tunaona kazi inavyokwenda.
Balaa.
Ai, wasitegemee ile Yanga sasa.
Wanasema kwamba Feisal ameondoka sasa hivi pale uchochoro tu katikati.
Pale ondoka General Mkambi, waliotoka watu kibao Yanga wakacheza. Sisi hatuna sosi na yule aondoke tu. Aende sina kama mwingine pale kama kawaida.
Yaani hamna mfagilie nani?
Hamna mfagilia na ndio miaka yote Yanga ushafukuza watu wote wala kina Bakari Malima Jembe Ulaya wakija kina nani siji. Yaani wote tulifukuza. Yeye yeah, aende tu.
Sawa, nimekuelewa.
Muona Aziz Ki mwezi ndio maana anachochoteruka anaondoka. Upo hapo.
Kumbe mwezi Aziz Ki.
Mwezi Aziz Ki, sasa umeona juzi Aziz Ki kafanya nini?
Bonde eka akiba maneno kaka.
Una lingine?
Sina.
Basi nenda kapumzike.
Nimeishiwa.
Nenda kapumzike.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni wadau wa soka kutokea hapa maeneo ya Magomeni Mapipa, na kubwa zaidi wamezungumzia wasemavyo kuhusiana na alama 6 ambazo wanaongoza Young Africans katika msimamo wa ligi kuu pale, tofauti na Simba Sports Club akiwa na alama 41, nafasi ya tatu akiikamata Azam FC mwenye alama 37, tofauti ya alama 10 na kinara kwa maana ya Young Africans. Wametoa hapo maoni yao Yanga, Simba, tumesikia pia mashabiki wa Azam wakitamba kweli kweli. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikukumbushe habari za Chimwene Safari. Wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku, mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ya ardhini. Kama unataka kukata tiketi, nenda pale Mabibo pamoja na Mbezi kwa ajili ya kukata tiketi, bila kusahau njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote, bila kusahau nguo za kiume. Wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi.
Ulizia ule msikiti wa Quadrisa. Nazo pia habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Mpaka wakati mwingine tena, heri ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.